Hizi amapiano unaweza ukajua ya kwamba mtu anataka kukata roho, kumbe ndio anacheza.
Yesu!
NAKUTONGOZA leo, kesho unaanza kuniomba hela. Dada, hata line ukisajili ikiwa mpya inachukua miezi 3 ndio unaanza kukopa. Nipige tafu mbavu zako. Unamkopesha pesa mlokole, halafu unamsikia akianza kuimba akisema kwamba deni lake tayari limeshalipwa pale Golgotha. Mbavu zako. Unajua kuna wale wazee ambao ni wanoko, hasa hasa unakuta maticha, na ukikuta mnoko sana unakuta anajuana na mzazi wako, wanapenda kuvaga miwani yao hapa hivi. Unasikia anakuambia kwamba kijana, naona umelipa ada kwenye control number ya TANESCO, naona umenunua umeme wa 1,800,000. Hapo hivyo ujue taarifa tayari zishafika kwa mdingi wako. Pumbavu mdingi. Mara pa maeksi zako wote wakakutumia 10,000 10,000, jumla utakuwa na shilingi ngapi? Mimi hapo bado sijajua. Mnaijua siri gani ya wake za watu kuhusu watu wa studio wa movie mbavu zao? Kwani zombi ni nani? Mbona anatajwa sana pumbavu zake? Hapa Tanzania unakuta mke na mume wamelala, kila mmoja yupo bizi na simu yake akichati na mpenzi wake. Mbwa mpenzi, mbavu zao. Ni kwa nini duka likifilisika kinachobaki dukani cha mwisho ni viberiti na chumvi? Unashangaa kwa nini umekauka mdomo, kumbe kuna mtu anakumezea mate. Mbavu zako. Hakikisha mkiachana haubaki single. Hivi ni kwa nini asilimia nyingi sana sana watoto wa kishua huwaga unaweza kukuta mtoto wa kwanza au mtoto wa mwisho huwaga wanaharibikiwa? Ni nini hasa ambacho wanachokifeli kwenye katika malezi ya mtoto wao? Mzazi anatafuta mtoto ili baadaye aje amsaidie na sio kumpa mawazo na kufa na presha, mbavu presha. Kumbe kuna mtu alimwaga nchi na wachungaji hamsemagi. Soma Mwanzo 38 hadi 9. Pumbavu zangu. Leo nimetoa vitu vyangu nje ili nihame, naenda kufata mkokoteni ili nje nichukue vitu vyangu. Nafika tu naambiwa magari ya taka ilipita ikavichukua. Pumbavu zangu. Ukiwa hauna pesa, kila gari kali inayopita kazi yako ni kukagua tu plate number, kama ni D au E. Pumbavu zako. Kweli hali ni ngumu, na mvua zote hizi hakuna hata kumbikumbi. Mnaopendaga kunyonya uchi huwaga akili zenu mnazipelekaga wapi kwa wakati huo?
Kabisa.
Gari usipolifanyia service huwa linachoka. Je, mke usipompa matunzo atakuwaje?